Mkuu wa mkoa, kwa heshima yako uliyoteuliwa na rais, sisi rais hatumsemi mbaya. Rais tunampongeza kukuteua wewe pamoja na mkuu wa wilaya, lakini nyinyi sasa na nyinyi mjiangalie, hawa ni watu binadamu kama sisi na nchi imejitawala. Ili tuondoke salama, tutaachia maeneo. Unajua kabisa jiografia ya nchi hii, hata yale maji tuyakunywa mifugo hayapo, ya kunywa binadamu hayapo. Tunatumia korongo hilo hilo ambalo linapeleka maji kwenye bwawa hilo la Nyerere ambalo tunategemea Watanzania wote. Lakini pale utaratibu ambao hujafanyika, kuna hatua zake moja moja mbili mbili zinakaa vizuri. Kwa nini sasa tunaonelewa hivi?
Pale tulikosimama, mkuu wa mkoa, kuna eneo letu linaitwa Lyambida pamoja na Mwanjurwa, ndio ile ilikuwa ni haki ile tulikuwa tukiitumia, lakini tumekimbiza lile Mwanjurwa na Lyambida, tumerudi huku na bado tunasagwa. Jamani, kama watu inafikia kitendo cha kupigwa mpaka na kudhalilishwa hivi, maana yake ni nini?
Lakini moja kwa moja mawaziri, aidha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hamjatupatia eneo la kuweza kuishi na mifugo yetu, lakini tunaambiwa kwamba sisi tuishi lakini mifugo itoke. Tunaomba tupate sehemu angalau tunaposubiri utaratibu wa serikali unafuata, angalau mifugo yetu na sisi ibaki sehemu salama.
Kwa hiyo kwa sasa sisi tunakuomba mtutendee haki hiyo pamoja na wanyama wetu. Siku mtakapokuwa utaratibu umekamilika, tutaondoka nao. Kama kuna eneo mmetenga, tunamshukuru Mungu, tutaenda kuna ng'ombe zetu, na kama halipo basi hapo hapo na mimi nitajiongeza.
Nimesema nawapa pole wale ambao walipigwa. Kikweli kwamba sio kitendo cha kiungwana. Hata mimi pia nakiri hilo. Sisi kama viongozi wa serikali huwa hatuwatumi askari wetu wakapiga wananchi. Hiyo haipo. Ukiona kuna serikali ya namna hiyo, basi sio serikali ambayo imetengenezwa kwa mtindo wa haki na sheria. Kwa hivyo kwenye hili la kupiga watu, nimetoa maagizo kwa kamanda wa polisi wa mkoa ahakikishe wale askari wote waliofanya kitendo kama hicho wakamatwe, wapelekwe polisi na wafunguliwe kesi kama raia wengine. Na askari hao natoa masaa 24, wao wameshakamatwa, wachukuliwe hatua kama wahalifu wengine ambao wamekosea.